Yani narudi zangu kijijini nikaendele kukata mkaa. Mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana natazama PTV Tanzania. Hii ni ya wajanja wewe.
Mtazamaji wa PTV Tanzania, huu ni mjengo wa mama mzazi wa mwanamuziki Harmonize. Narudia, huu ni mjengo wa mama mzazi wa mwanamuziki Harmonize. Yaani Harmonize ndiye amemjengea mama yake mzazi, Mama Rajabu, Mama Konde. Hebu naomba kameramani, zungusha kamera hivi, zungusha kamera ili watazamaji waweze kuona mjengo ambao mwanamuziki Harmonize Konde Boy alivyomjengea mama yake, mjengo wa maana kweli kweli. Gorofa hilo kama mnavyoona, fence kubwa, onesha kule vizuri, onesha kule vizuri, onyesha vizuri kule watazamaji waone, fence kubwa, gorofa hilo linajengwa hilo. Harmonize ameamua kumwaga pesa kama hivi kwa ajili ya kumjengea mama yake mzazi. Wanasemaga kwamba mama mzaa chema, anatakiwa akae pazuri, alale mahala pazuri, atembelee ndinga kali. Mwaka jana Harmonize alimzawadia mama yake mzazi ndinga aina ya Harrier nyeusi, na hatimaye Harmonize ameamua kumpenda ama kumuonesha upendo zaidi mama yake, kumjengea mgorofa kama huu. Tuoneshe vizuri mpaka kule tuone, watazamaji waone mjengo hivi kama mnavyoona, mjengo wa maana kweli kweli huo. Harmonize anasema kwamba ni vyema wasanii tukumbuke wazazi wetu, ni vyema wasanii tujali wazazi wetu. Wapo wasanii ambao wanatamba kwamba wanaishi maisha mazuri ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini hawataki kuweka wazi hali halisi ya wazazi wao, huko aliko wazazi wao wanaishije. Lakini pia mwanamuziki Harmonize ameongeza kusema kwamba anatamani kuona wasanii wote wanaweka wazi mijengo ambayo wanawajengea wazazi wao. Wasiwe wanatamba tu mjini kwamba wanaishi vizuri, wanaishi mazingira mazuri, wanaishi mijengo ya kifahari, wakati huo wazazi wao huko vijijini wanaishi maisha magumu. Kwa hiyo Harmonize anasema kwamba ni vyema tuwajali wazazi wetu, tuwajali wazazi huko aliko. Na baada ya mwanamuziki Harmonize kuweka wazi ama kuposti huo mjengo, nimeona pale kuna komenti ya meneja Dingano. Meneja Dingano anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Harmonize umeamua kuwaheshimisha wazazi wako. Ni jambo jema sana ambalo Harmonize umeamua kuwafanyia wazazi. Naomba mimi kama meneja Dingano, wasanii wote ambao wanafanya game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania wajifunze kwa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, the way anavyowajali wazazi wake, kwa sababu wapo wazazi ambao mpaka leo hii wamekataliwa na vijana wao, wakati huo wazazi wanaendelea kulia njaa majumbani mwao. Kwa hiyo meneja Dingano anasema kwamba kiukweli Harmonize awe funzo kwa wasanii wengine namna ya kujali wazazi. Harmonize awe ni kioo kwa wasanii wengine namna ya kujali wazazi. Nadhani hii ndio njia pekee ambayo kijana ukipata pesa, kijana ukipata mtonyo, lazima ukumbuke ulikotoka, lazima ukumbuke wale watu ambao walikujali utotoni hadi leo hii umekuwa maarufu. Maana yake kwamba kuna watu ambao walikujali huko utotoni. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa John, anasema kwamba yeye ni shabiki wa mwanamuziki Harmonize. Anasema kwamba anampongeza mwanamuziki Harmonize kwa kuwajengea wazazi wake mjengo huo kama mnavyoona. Huo ni mjengo mkali kweli kweli, mjengo ambao Harmonize amemwaga pesa ndefu hapo kwa ajili ya kumjengea mama yake mzazi, Mama Konde, Mama Harmonize.
Kama unavyofahamu, miaka kadhaa imepita, mwanamuziki Harmonize alishanunua ndinga mbili aina ya Harrier, na ndinga hizo Harmonize aliwazawadia wazazi wake wawili, na maanisha kwamba baba yake Harmonize alipata zawadi ya ndinga, lakini pia Harmonize alimzawadia mama yake ndinga aina ya Harrier. Na wazazi wa Harmonize walisema kwamba asante sana kijana wetu kwa kutujali. Na leo hii Harmonize ameamua tena kuonesha upendo kwa wazazi wake, kuandalia mjengo kama mnavyoona, mjengo wa maana kabisa huo. Hiyo ni faida ya kuzaa vijana ambao wanajitambua, kwa sababu tumeona wazazi wengi muda mwingi sana wanajuta kuwazaa vijana wao, lakini kwa upande wa mwanamuziki Harmonize, nadhani kwa upande wa mwanamuziki Harmonize wazazi wake wanajivunia kwamba wamezaa kijana ambaye anajitambua, ndio maana ameamua kuwajali kwa kuonesha mjengo huu ambao anawaandalia kwa sasa hivi. Na nimeona pale pia kuna comment ya mwanamuziki Ibla. Ibla ambaye ni mwanamuziki yupo chini ya Harmonize. Ibla anasema kwamba kiukweli hongera sana mwanamuziki Harmonize kwa kuwajali wazazi wako ambao walikutunza, ambao walikuzaa na kukuhakikishia kwamba unakuwa salama kabisa. Kwa hiyo ni jambo jema sana ambalo Harmonize umelifanya kuwakumbuka wazazi wako. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Bakari, anasema kwamba kiukweli nakupa hongera sana mwanamuziki Harmonize kwa kuonesha mjengo wa kifahari, gorofa hilo. Mtazamaji, kama mnavyoona gorofa hilo kwa ajili ya mama mzazi wa mwanamuziki Harmonize ni njia pekee ambayo Harmonize ameamua kupita nayo, jinsi ya kumake money na kuwajali wazazi wake. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Harmonize ameamua kuwaheshimisha wazazi wake kwenye maisha yao. Lakini pia mtazamaji, una lipi la kuzungumza baada ya kuona kwa mara ya kwanza kabisa mwanamuziki Harmonize kuweka wazi kwamba amesimamisha mjengo wa mama yake mzazi, japo hajaweka wazi kwamba huo mjengo amemjengea mama yake mzazi upo sehemu gani. Hapo ndo Harmonize hajaweka wazi sehemu ambayo amesimamisha mjengo kwa ajili ya mama yake. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana. Umeonaje upendo huo wa mwanamuziki Harmonize kwa wazazi wake kwa ajili ya kuandalia kwa wazazi wake? Kama hivyo mtazamaji, kama mnavyoona amewaandalia mjengo. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana. Unatamani kuona wasanii wengine wanajifunza kwa Harmonize ama kila mtu afanye harakati kwa upande wake? Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana ili mambo yaweze kwenda sawa.
Yani narudi zangu kijijini nikaendele kukata mkaa, mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana, natazama PTV Tanzania. Hii ni ya ujanja wewe.